Swala la usalama katika kaunti ya Busia limesalia kuwa changamoto kubwa, na sasa muungano wa maaskofu tawi la Busia unaitaka serikali kuu pamoja na ile ya kaunti kuchukua hatua za dharura kukomesha wizi wa mabavu unaotatiza sehemu mbalimbali za kaunti hiyo.
Tumewahakikishia bishops ya kwamba tutachukua hatua ambayo inatakikana kukomesha huo wizi wa M-Pesa.
Haya yanajiri baada ya mkutano kati ya kamishna wa Busia Sam Ojwang, maaskofu hao pamoja na wasimamizi wa vitengo vya usalama, jinsi wanavyodokeza maaskofu hao wakiongozwa na mwenyekiti wao George Odhiambo wa kanisa la Joy Ministry Busia.
Maisha imekuwa magumu sana wakati kama huu, wakati hizo zingine Busia hii gorogoro moja ya mahindi ilikuwa inauzwa kwa shilingi 45 wakati kama huu.
Aidha, Kamishna Ojwang amewarai wakazi pamoja na taasisi mbalimbali mjini Busia kushirikiana na asasi za usalama kukomesha uhalifu huo, huku akiahidi kuweka mikakati kabambe kukabiliana na suala hilo nyeti.
Tutashirikiana pamoja na hao wenyewe na tuhakikisha ya kwamba kwa vile wizi huu unafanyika mchana, tuweke doria vilivyo kuona kwamba wao ambao wanaohusika wakifikiria wako na nafasi kubwa, tunataka kupeana tu onyo kwao.
Wakati huo huo, Askofu Odhiambo ameiomba serikali kuu kushughulikia hali ngumu ya maisha inayochangia watu fulani kuingilia vitendo vya uhalifu ili kujikimu kimaisha.
Nafikiri ya kwamba walinda usalama wametusikiza na ninajua kwamba mambo yataendelea kuwa mazuri.
Helen Titus, Undugu TV.